Mheshimiwa Mndolwa, Mheshimiwa Mwambalaso, Mheshimiwa Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami kunipa fursa hii ili kuweza kuchangia katika Wizara hii ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Awali ya yote Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema ili nami kwa siku ya leo kuweza kuchangia hoja hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitaanza kwa fedha zitolewazo katika Wizara hii ya Uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, inachotakikana hapa fedha zifikishwe kwa wakati ili miradi iliyopangwa na serikali iweze kutekelezeka kwa wakati. Endapo bunge itapanga bajeti na fedha hazitafika kwa wakati, ndio chanzo cha miradi mingi kutotekelezeka. Naishauri serikali ipeleke fedha kwa wakati katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ningependa kuzungumzia kuhusu minara ambayo imejengwa katikati ya makazi ya watu hususan katika mkoa wa Dar es Salaam. Watu wengi wanasema kuwa minara ile ina madhara, wengine wanasema ina mionzi, lakini ningependa kuona sasa serikali itoe tamko na kutoa hofu kwa wananchi wetu kwamba ile minara kama ina madhara yoyote au haina madhara. Maana yake watu wengi hutoa maeneo yao katikati ya mji ili kuweza kuweka ile minara ya simu, lakini wengine wanasema ina mionzi, lakini bado utafiti haujafanyika. Naomba kama serikali itakapokuja hapa kujibu itueleze kwamba je, minara ile ina madhara yoyote kwa binadamu. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona majengo marefu yanajengwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini majengo hayo hayana ile fire escape. Tumeona majengo ya kizamani wakati mimi nasoma chuo kikuu cha Mzumbe mwaka 1993 95, kuna majengo mabweni ambayo yana ngazi ambazo ziko nje ya jengo, ambayo hii hata ikitokea hatari ya moto watu huweza kukimbia. Lakini majengo mengi yanayojengwa katika mji wetu wa Dar es Salaam hayaonyeshi kama hatari yote ikitokea watu wakimbilie eneo gani. Kwa hiyo nashauri katika ujenzi unaojengwa sasa hivi ionyeshe fire escape kwamba watu ikitokea tahadhari yoyote ya moto au chochote watu wanaweza isitokee eneo hilo wanaingilia ndio eneo linalotokea ili kuondosha madhara zaidi. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuongelea kuhusu barabara zetu zinazojengwa hivi sasa. Barabara nyingi kuu zinazojengwa zina matatizo. Sidhani kama wakandarasi wao wako competent au ni vipi. Nitazungumzia barabara ya Chalinze mpaka Mlandizi. Barabara hii ni ya muda mrefu na hata katika bajeti ya mwaka jana nilizungumzia kwamba barabara ile imejengwa chini ya kiwango na kupelekea ajali nyingi hususan magari ya mizigo. Na bado hapa katika hotuba ya wizara waziri anasema kwamba upembuzi yakinifu unaendelea kwa kilomita 12.6, lakini bado ipo haja. Kwa umuhimu wa barabara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani ipo haja sasa barabara hii ijengwe kwa kiwango ambacho ni madhubuti, itapelekea kutosababisha ajali katika barabara hii. Kwa sababu barabara hii ni kubwa ya kupitisha magari ya kwenda mikoa ya kaskazini, pia kwenda mikoa ya Iringa, Mbeya na kwingineko. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona pia wakandarasi wetu katika barabara kuu. Nitatolea mfano barabara Dodoma mpaka Morogoro. Utakuta mkandarasi amepewa labda eneo la kukarabati, anachimba shimo, utakuta wiki mbili wiki tatu shimo lile halikarabatiwi na uweza kusababisha ajali. Kwa hiyo nashauri wakandarasi wetu pindi wanapopewa mikataba watahadharishwe, kwa sababu unakuta eneo wamechimba mashimo wanataka wajenge, na unakuta wiki mbili wiki tatu bado lile shimo halijazibwa, na hii hupelekea kusababisha ajali kwa magari yetu. Na pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo haja sasa ya kujua kwamba kwenye kitabu cha waziri amesema kuanzia Morogoro mpaka hapa Dodoma ni kilomita 260 na upembuzi yakinifu unafanywa ili barabara hii ijengwe kwa kiwango. Lakini sasa hivi naona kuna ukarabati unaendelea hususan maeneo ya Dumila, barabara inatanuliwa, lakini sasa sijajua kama ndio imeingizwa kwenye hii bajeti au lile ni zoezi lingine linaendelea, labda bajeti itakuja na barabara ile pia itabomolewa. Ningependa kujua pindi unapokuja hapa lile zoezi linaloendelea maeneo ya Dumila pale la kupanua barabara lile linahusiana na upembuzi yakinifu unaoendelea. Manake naona ni viraka vinazibwa na eneo lile lina usumbufu, wameweka mapipa barabarani na barabara yenyewe ni mbovu. Nataka nijue hao wakandarasi wetu wanapopewa hii miradi, je, wanaelezewa kiwango cha upana wa barabara? Sidhani kama magari yetu sasa hivi yameongezeka ukubwa au upana, kwa sababu sasa hivi kinachoonekana ni barabara zinaongeza upana. Kwa hiyo nashauri serikali pindi mnapotoa tenda kwa wakandarasi wetu mueleze upana halisi unaofaa katika barabara zetu za Tanzania ili kuepusha upotevu wa fedha za serikali katika kukarabati kila siku katika barabara hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ningependa kuelezea kuhusu reli. Reli sasa hivi inajengwa reli ya mwendokasi, lakini bado kuna tatizo katika makutano ya pale Kamata. Ule ujenzi wa reli umepelekea sasa hivi kutokana na mvua za Dar es Salaam kuwa na mafuriko.
Kwa hiyo nilikuwa na shauri ule mkandarasi aliyepo maeneo yale aweze kufanya jitihada za makusudi sasa kuweka miundombinu ambayo itawezesha sasa barabara ipitike kwa urahisi, ambayo sasa hivi imeleta mafuriko kutokana na ujenzi unaoendelea. Amezungusha mabati yale ambayo yanapelekea sasa hivi mafuriko katika eneo lile la Kamata. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ningependa kuelezea kuhusu reli yetu hii. Reli inayojengwa mwendo kasi, watu wengi katika vijiji vyetu huwa wanaona kama ni jambo geni kwao, na ninashauri sasa hii reli inayojengwa sasa hivi ya kisasa ianze kuweka alama mwisho ambao mwananchi anapaswa afanye shughuli zake, kwa sababu isije ikatokea mwananchi sasa ameona reli imepita karibu na eneo analoishi akaanza kuanza kwa ujenzi ambao baadaye utapelekea sasa migogoro ya ardhi wakati sasa reli ishakamilika na kukabidhiwa. Kwa hiyo naomba sasa wakati ujenzi unaendelea alama ziwekwe katika hii barabara yetu, hii reli ambayo inaanza ya mwendo kasi mpaka huko Makutopora mpaka Kigoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ningependa kuelezea kuhusu hii double parking. Kuna maeneo mengi ambayo katika vituo hizi barabara kubwa, kwa mfano natolea mfano maeneo ya pale Kibaigwa, malori makubwa yameweka double parking upande zote kiasi kwamba yanasababisha magari ambayo yako katika mwendo yanashindwa kupishana.
Pili.
Na shauri elimu itolewe kwa wao wenye magari makubwa kwa
Asante, dakika zenu zilikuwa ni 7 tu.